Wachungaji, maaskofu, mashehe, wawakilishi wa watu wenye ulemavu, wawakilishi wa vijana walioko hapa, wawakilishi wa wanawake, wawakilishi wa asasi za kiraia, watendaji wa tume mlioko hapa, waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha, nimeona wapo wengi kwa magazeti, TV, online TV, redio za kijamii, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Habari za asubuhi. Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Kikao hiki ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa wabunge, madiwani na rais wa mwaka huu wa 2020. Kipekee niwashukuru kwa kuitikia wito kuhudhuria kikao hiki ambacho ni mahususi kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za mchakato wa uchaguzi na kujadiliana namna bora ya kufanikisha uchaguzi wa mwaka huu. Ndugu washiriki, karibuni. Sababu walishindwa kutimiza masharti, kwa hiyo ndio tukawa na vyama 15 vilivyosalia. Aidha, katika nafasi hiyo sasa, kati ya hiyo uteuzi wa wanawake wawili waliweza kuteuliwa katika nafasi ya kiti cha rais, kugombea kiti cha rais, na wengine watatu nafasi ya umakamu. Kwa hiyo tuna wanawake watano wanaoshiriki kwenye ngazi hiyo. Ndugu wadau, kwa upande wa elimu ya mpiga kura, tume chini ya kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 imepewa mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima, lakini pia inayo mamlaka hayo kisheria kuratibu na kusimamia asasi zinazotoa elimu ya mpiga kura. Kwa sasa tume inaendelea kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali ikiwemo mikutano na wadau kama inavyofanya sasa ili kuwa na uelewa wa pamoja, lakini kutumia vyombo vya habari kama ambavyo vyombo vya habari vilivyo hapa ndani sasa, machapisho mbalimbali, sanaa, na tuna magari ya matangazo, na tunaamini katika majimbo yote pia katika kila kata kutakuwa na gari zitakazokuwa zinapita kutoa matangazo ili watu wajue siku ya kwenda kupiga kura wanatakiwa kuwa na kitu gani. Lakini pia tutatumia matamasha na maonesho mbalimbali, ambapo wakati ule tulipokumbana na changamoto ya corona tulidhani itatuathiri, lakini Mungu akasaidia, viongozi wa dini na taifa walivyoomba, corona ikawa imeondoka. Kwa hiyo watu wanaweza kuendelea na matamasha mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Tume imeshirikisha wadau kwa kutoa vibali vya elimu ya mpiga kura kwa asasi 245 nchi nzima. Asasi 245 zimepata vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura kwa upande wa Tanzania bara na asasi 7 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Asasi hizi zilikidhi vigezo vya kupewa vibali na baadhi zinaendelea kutoa elimu ya mpiga kura katika maeneo mbalimbali. Sambamba na hilo, tume imeruhusu watazamaji wa ndani na nje katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Watazamaji wa ndani ambao wamepata vibali ni asasi za kiraia na taasisi 97. Watazamaji wa nje nadhani nimeshafika asasi 18, na miongoni mwa hizo ni nchi mbalimbali kama Marekani, nchi kama Japan, Uholanzi, Ujerumani, Ubelgiji, Denmark, Sweden. Nchi hizo zitakuwa zimepata vibali vya kutizama. Kwa hiyo uchaguzi huu utakuwa na watazamaji ambao watakuja kutazama jinsi ambavyo uchaguzi unavyokwenda. Kwa Kiingereza wanaitwa observers, lakini sio monitors. Na ndugu wadau, ushirikishwaji mwingine wa wadau ni kupitia mawakala wa vyama vya siasa, kwani siku ya uchaguzi vyama vya siasa vinapewa fursa ya kuweka mawakala katika kituo cha kupigia kura, wakala katika kituo cha kuhesabia kura na wakala katika kituo cha kutangazia matokeo. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 57 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, kinataka mawakala, vyama vya siasa siku 14 kabla ya vitakuwa vimepewa orodha ya vituo vya kupigia kura nchi nzima, na vyenyewe siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi vinatakiwa kuwasilisha majina ya mawakala na anwani yao, address yao na vituo walivyowapangia, na wataapishwa na kupewa semina ya kuandaa jinsi gani watasimamia uchaguzi. Lakini pia wanakuwepo mawakala kwa ajili ya kuangalia tu taratibu za uchaguzi zinavyoendeshwa kituoni. Kwa hiyo kwenye kituo cha kupigia kura si kwamba huwa ni watu wa tume tu wanakuwepo. Sheria zetu ziko wazi, ni watu karibu 10 wanakuwepo kwenye kituo cha kupigia kura. Wanakuwepo mawakala. Kwa mfano kama kata na ni jimbo na vyama 15 wanakuwa mawakala 15. Kila chama kinakuwa na wakala mmoja. Lakini wanakuwepo wasimamizi wa vituo vya kupigia kura, wale wanakuwepo. Wanakuwepo mjumbe wa tume anaweza akaingia kwenye hicho kituo cha kupigia kura. Watazamaji waliopata kibali wanaweza kuwepo. Askari wa kulinda amani anaweza akawepo. Kwa hiyo huwa wapo watu pale na taratibu zinakuwepo zinazoonyesha uwazi kabla ya kuanza kupiga kura, wakati wa zoezi la kupiga kura na kabla ya kuanza kuhesabu kura. Tayari vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi vimepatiwa nakala tepe ya orodha ya wapiga kura waliopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwawezesha mawakala kutimiza wajibu wa kuhakiki wapiga kura wanaofika kituoni. Tutakuwa na uhakiki wa kuhakikisha yeye anayepiga kura kweli ndiye aliyejiandikisha katika eneo husika. Picha inayoonekana kwenye kitambulisho chake na kwenye daftari la kupiga kura ndio la huyo mwenye kitambulisho. Ukiwa umejiandikisha mkoa mwingine alafu kaenda kupiga mkoa mwingine utajulikana. Kukwepa vitu kama hivyo ili kukwepa mamluki ambao wanaweza kuhama kutoka mkoa mwingine kwenda mkoa mwingine kupiga kura. Na tume imejipanga kuwadhibiti watu wa aina hiyo. Katika kipindi hiki tume inaendesha na kuratibu kampeni za uchaguzi ambazo zilianza tarehe 26 mwezi wa 8 na zinatarajiwa kukamilika tarehe 27 Oktoba kwa upande wa Tanzania bara, lakini tarehe 26 kwa upande wa Tanzania Zanzibar, kwa sababu wao watakuwa na kura ya mapema. Tume inasisitiza tu umuhimu wa vyama vya siasa, wagombea kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya uchochezi yanayotishia usalama na amani ya nchi. Aidha, kunapokuwa na malalamiko yoyote ya kimaadili, basi hatua stahiki zichukuliwe, ikiwemo kuwasilisha malalamiko kwenye kamati za maadili ndani ya muda uliowekwa, kwa sababu hizi kamati za maadili zipo kwenye ngazi ya kata, zipo kwenye ngazi ya jimbo, zipo kwenye ngazi za kitaifa, zipo kwenye ngazi ya rufaa. Na hizi kamati za maadili, kama vyama vitano vinashiriki kwenye kata, ina maana kila chama kinakuwa na mjumbe kwenye ile kamati, na serikali na ni tume inakuwa na mjumbe. Kwa hiyo wao ndio wanaoamua, wao ndio wanaokosoana, wao ndio wanaopeana adhabu, na wao ndio wanaamua nini kitokee, na maamuzi yale ndio yanayosimamiwa. Kwa hiyo kunakuwa ni demokrasia, hakuna mtu anayeonewa. Kwa mfano ngazi ya kitaifa, ina maana vyama 15 vyote, kila chama kinakuwa na mjumbe kwenye ile kamati, na mwenyekiti anakuwepo ni mjumbe tu wa kamati ya tume, na katibu anakuwepo. Kwa hiyo chama kinapolalamika masaa 72 baada ya tukio kutokea, basi wanapeleka barua kwenye tume, tume inaitisha kikao, mtuhumiwa anapewa barua ambaye naye anakuwa na masaa 48 ya kujiandaa, alafu then kikao kinaitishwa, alafu wanajadili, wanafikia maamuzi. Maadili ya uchaguzi yaliwekwa na yalisainiwa na vyama vyote 19 na serikali na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu wa kuheshimu, ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unapokuwepo mambo yanafanyika kwa amani na kuheshimiana, na kwamba kusiwe na upendeleo wa aina yoyote ile. Wakati wa tume inaendelea kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi huu kwa kutumia sheria za uchaguzi, vyama vya siasa, wagombea na wananchi wanakumbushwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi Hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Ndugu wadau, tume inawahakikishia wananchi kuwa imejipanga kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, sheria za uchaguzi, kanuni na miongozo mbalimbali, na inaamini kuwa kila mdau akitimiza wajibu wake kwa kufuata utaratibu, Watanzania wataweza kupiga kura kwa amani siku ya uchaguzi. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yametolewa kwa watendaji wa uchaguzi kutoa vipaumbele kwa wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha, waliokwenda na vituoni na wazee na wagonjwa watapata fursa hiyo ya kupiga kura mapema na kuondoka. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Aidha, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupigia kura kutakuwa na kifaa cha maandishi cha nukta nundu ambayo inaitwa tactile ballot folder. Hiki ni kwa wale wanaofahamu kutumia maandishi hayo, na wasioweza wataruhusiwa kwenda pia kituoni na mtu anayemwamini kuweza kumsaidia kupiga kura. Na wenye ulemavu wa viungo, vituturi vinavyotumika kupigia kura vinaruhusu kuwahudumia, kwani kuna pande mbili tofauti. Upande mmoja kuna urefu wa kutosha, lakini kikigeuzwa kinakuwa na kifupi kumwezesha mwenye ulemavu wa kupiga kura kupiga kura. Lakini mwenye ulemavu wote yule, kulingana na hali ilivyo, atapewa kipaumbele kuhakikisha kwamba anawezeshwa kupiga kura yake vizuri. Ni tegemeo la tume kwenu, tegemeo la tume kwenu ni kuona wadau mliopo hapa mnasaidia tume.
Mkuu wa Taasisi ya Mafunzo ya Afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.